WAKAZI aingilia kati ishu ya Mbosso Khan na Babalevo, ambapo kwa mujibu wa WAKAZI ameweza kuzungumzia ishu ambayo ipo kwa sasa kati ya Mbosso Khan pamoja na Babalevo. Anadai kwamba huwa naacha usanii na kujivisha ulida ili kuinusuru sanaa na jamii pale napoona inapotoshwa. Wengi huniita mchambuzi. Kuna mchambuzi huyo wa Twitter yani X ameandika andiko ambalo limekuwa kipande na upotoshaji. Naombeni niweke ishu sawa. Kilisikika kauli ya Babalevo na nilisikiliza interview ya Mbosso na nimeona video clip na pia nimesoma hiyo Twitter ya Chapo. Diamond amempa Mbosso suggestion ya melody kwenye kipande cha wimbo yani bridge, kitu ambacho hata Stukizi angeweza kufanya au mtu yeyote aliyopo studio. Mbosso hakukataa wala hakukubali kile alichosema Babalevo, sababu alihitaji kujua kama hiyo kauli ni ya binafsi au ya uropokaji wa chawa au ni sauti ya bosi kupitia kinywa cha chawa. Heshima yake kwa Nasibu haimruhusu kukurupuka na kuongea, which is very commendable by the way. Anaendelea, hamna maana yoyote kubwa kama asemavyo Chapo zaidi ya kudhihirisha uswahili, lack of confidence and intimacy ya vitu as if ni wageni wa hits. Zipo stori za studio na video clip zikionyesha Diamond anamsaidia njia ya kupita na kina Harmonize, Mbosso, Lavalava, Rich Mavoko na kadhalika. Kweli mnalilia credits kisa wimbo umeenda mjini bila aibu sana. Na tangu lini credit ya mziki inaombwa social media badala ya kwenye split sheet released form? Mbosso ameondoka kwenye lebo, ila ni kama wanataka kuclaim mafanikio yake, na kosa lake ni hili la kuendelea kuwa cordial na kuwapa heshima ya ukaribu. You need, anadai you need to grow up, ili pia wa hawa wachambuzi uchwala waache kuchochea na upande, maana badala ya kusaidia jamii kuelewa maana kiundani na kuwaalisha wanapotosha zaidi.